Waislamu saa hii wamechukia sisi Wakristo, hawezi tuamini. Wanajua sisi ni wale watu wenye wanaume wanaoana kwa wanaume, sisi ndio tunatumikia usetani. Sasa kuwa na haki kama rais wetu wa Kenya huyu William Samoei Ruto hana haki, kwa sababu alipata uongozi, aliingilia kwa dirisha. Uongozi hakupata kwa haki, uongozi yenye alipata kwa njia ya propaganda. Ndio maana serikali yake inayumba yumba huku na kule.
Sema aliiba, aliiba.
Jana juzi wanaanza kusema eti Kenya hatuna chakula ya kutosha, na hii chakula ya kutosha ndiyo hatuna. Kuna siku mlisema mahindi ya jemo ni mbaya, saa hii tena mumegeuka nyuma, mnasema jemo ni mahindi, hiyo mahindi ya jemo ni mzuri. Kwa hivyo hamuna ukweli. Nyinyi mambo yenye mnasema yote ni za urongo. Hamuna haja na Wakenya, mko na haja ya kupora Kenya. Bwana William Samoei Ruto hata kubishana na familia ya Kenyatta, hata uende miaka 25 hapo, hakuna siku utafikia familia Kenyatta. Si ati kila saa unaanza kupora Kenya ukituambia, unaanza kuyumba yumba ukituambia unabishana na familia ya Kenyatta, hatunataka sasa hata wewe uhesabiwe kwa matajiri ya matajiri kwa familia ya Kenyatta, kitu yenye haiwezekani. Kama saa hii GMO mlisema ni mbaya na saa hii mnatuletea GMO, kwani mko na haja na wananchi kweli? Si mko na haja ya kutuangamiza? GMO ni sumu. GMO ni mahindi yenye ilipimwa ikasemekana hiyo mahindi inadhuru. Saa hii madaktari walishahongwa. Sasa saa hii wameanza kugeuza wakisema hiyo mahindi ni mzuri, atikuje watu watumie. Tunatumia mahindi ya sumu. Kwa hivyo muna haja na sisi. Bwana William Samoei Ruto, wewe ndio rais wa Jamhuri wa Kenya, lakini hauna ukweli. Mbona unayumba yumba huku na kule? Kama kuna ukweli, jaribu kufuatilia wale wenye waliuawa wakiandamana. Walikuwa waliuawa wakifanya nini? Waliuawa wakipora vitu za watu? Wakuuawa wakipora vitu za watu, walikuwa wanauawa kwa barabara na walikuwa wanamania haki yao. Sasa hivi tunazungumzia mambo ya saba kufunguliwa. Mnatupeleka kona kona huku na kule, mtaki ifunguliwe na mnasema mlishinda kwa haki. Kama mimi najua kama tunajua ulishinda kwa haki, simufungue hiyo saba basi tuone mshindi alikuwa ni nani, na huyo mshindi aende achukue usukani na aendeleze nchi. Hii serikali yenye tuko ni mbovu mbovu, mbaya zaidi. Wakenya, msipochunga, msipojihadhari, kuna mahindi imekuja inaitwa jemo. Hiyo mahindi ni sumu, msikubaliane na hiyo mahindi. Afadhali hata serikali ingetuambia basi tulime hata mtama ama muhogo itusaidie, kwa sababu hiyo ina madhara kuliko tuletewe mahindi kutoka ng'ambo. Na huku tunajigamba tukisema ati Kenya ndio kwa East African, ati Kenya ndio nchi iliyoendelea zaidi, nchi yenye iko na mali zaidi. Mko na mali na hiyo mali yenye mko nayo kwa nini iwasaidii? Kama country kidogo jirani Uganda hapa ndio hata walinja Uganda hawezi tumia GMO. Uganda wanatumia mahindi ya kawaida. Tanzania vile vile. Ukienda kule Rwanda, Burundi vile vile wanatumia mahindi ya kawaida. Lakini Wakenya mnajigamba tumejenga majengo makubwa kubwa hapa, mkisema ati nyinyi ndio mko mbele. Mko mbele na mnakufa njaa. Viongozi wenyu wa Kenya wamekuwa wakora propaganda zaidi. Kwa hivyo Kenya tusipochunga tutaangamia, kwa sababu mnaona saa hii tumeanza kupigana na viongozi wa makanisa, na hao viongozi wa makanisa ndio Mungu huwa anawatumikia kutuletea neno la Mungu ili nchi yetu iwe na amani. Na tukianza kuwapiga, tukianza kupigana nao, kuwapiga mateka, tukiwasukumana nao, sasa utawala wa shetani ndio tutakaribisha hapa, ya kuoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Mimi ni mwanabunge wa Manyatta, kama mimi hakuna siku nitaoa mwanaume mwenzangu kwa nyumba yangu. Mimi nitaoa mwanamke na niishi naye, kwa sababu mimi najua uzuri ya mwanamke. Mungu alijua chenye aliweka, siri yenye aliweka kwa kiumbe cha mwanaume, ndio mwanaume apende mwanamke.
Si unaanza kutuambia ati mwanaume awe mwanaume mwenzake, ati mwanamke awe mwanamke mwenzake, na huku Biblia inasema nendeni mkajaze dunia. Mtajaza dunia mkioana mwanaume kwa mwanaume? Haiwezekani bwana, hii haitawezekana. Kenya tuchunge. Kenya tusipochunga, tusipoenda kwenye magoti ya Mwenyezi Mungu, tusipotubu tulilie Mwenyezi Mungu, tutaangamia. Raila jana alikuwa ameenda huko Turkana kutembelea kule Waturkana kule. Mbona kiongozi wa Jamhuri wa Kenya kama Bwana Raila Amolo Odinga mwenye anajali maslahi ya wananchi wa Kenya, kwa nini akienda huko mlikuwa mnaanza kumstumu na kufurusa yeye kule? Hiyo mambo ya kufurugana huku na kule, maneno ya kufurugana na huyo mzee, na huyo mzee ndiye anayefanya tuko na freedom kwa sasa, si vizuri mnatufanyia mambo ya madharau kama hiyo, kwa sababu mzee ukiona ameenda mahali kuna kitu ameona mbele. Ukiona mzee ametoa sauti, kuna propaganda fulani yenye inafanyika, anajaribu azuie. Nyinyi kama Kenya Kwanza, ukweli mkianza kumulikwa nao, mnaanza kusitasita, kujificha ficha, mnakaa kama siafu yenye imeona kiangazi, sasa inaanza kuingia kwa mashimo isione kiangazi. Hiyo si vizuri. Kitu ya maana inafaa ukifanya makosa, ukiambiwa unarekebisha. Juu hata wakati tulikuwa kwa mashule tukisoma, tulikuwa tukijaribu kufanya makosa, mwalimu akituadhibu, tunarudi tunanyoroka, tunafuata laini. Lakini hii viongozi wetu wa saa hii yenye wanajigamba saa hii, hao ndio Kenya Kwanza, wakiambiwa mambo wataki kusikia mambo maneno yenye wanaambiwa, wakiambiwa ukweli wanyoroke wataki. Saa hii mambo ya sawa ifunguliwe iko jikoni. Hiyo kitu inawaumiza saa hii, wanaanza kujificha ficha kwa sababu anajua ukweli inaanza kujulikana. Na mtu umejua akianza kujua ukweli inajulikana, anatafutaga hata means njia yoyote ili angamize mtu kama huyo. Kama saa hii IEBC penye wako saa hii wanajikuna kuna kwa sababu wanajua wakufanya haki. Hiyo ikifunguliwa tu hivi, mtu kama Chebukati anajua atawekwa ndani kwa sababu ameangamiza Wakenya wengi zaidi. Watu walikufa hapa kwa barabara, wengine walitolewa kwa manyumba, wengine walikuwa wananyongwa, wanaduana visu nini sababu ya hiyo maandamano, wengine walipoteza mali yao sababu ya hiyo maandamano. Na hiyo maandamano ilikuwa Wakenya wanapigania wapate haki yao, walikuwa wanataka haki itendeke. Kama saa hivi tunataka hiyo saba ifunguliwe na tuone mshindi alikuwa nani. Na Koome penye yako saa hii hata nimejua anahara kwa nguo, kwa sababu anajua hata yeye amri yake ilikuwa amri mbaya zaidi, si ya uongozi, amri ya usetani, amri ya kutuma maaskari mapolisi waende waue watu wenye hawana hatia, na wale wenye wako na hatia wako hata wanafanywa chochote. Hapa Nakuru mimi nikiwa hapa, ukienda hapa Shabab, hapa upande ya Koinange hapa, vijana walipora vitu, walipora mali, lakini polisi walikuwa wamesimama hapa cha waendi hapa Quickmart, waezi enda pale kuokoa ile boma ilikuwa pale Koinange, vitu yenye ilikuwa inaporwa. Walikuwa wanaenda tu wana time wale wanaandamana kwa barabara, kama huyu ndugu yetu rafiki yetu Hossein hapa chini, wanaenda wanamuua kwa barabara tu, kiholela holela anauliwa. Na kuuliwa kwa hatia, alikuwa anaandamania haki yake. Na hii haki yenye tulikuwa tunaandamania hii ndio hii tunataka bado, tunasema ifunguliwe sawa, tuone mshindi alikuwa nani, tuone kama ni sisi ndio tulikuwa na makosa, kama Bwana Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa na makosa, Ndio kutoa watu waandamane ama ni nini Wakenya walikuwa wanapigania? Kwa sababu sisi hatutaki tena baada ya miaka 5 tuwe tunashinda tukiuawa kila wakati. Baada ya miaka 5 tushinde kama tunaandamana kila wakati tukipoteza watu wetu, matanga kila baada ya miaka 5 matanga, baada ya miaka 5 matanga. Hiyo hatutaki. Ndio maana tunataka hii kitu ifunguliwe. Hii kitu isipofunguliwa kwa saa hii tena, ile election inakuja, tukienda kupiga kura bado hii mambo tu haya haya tu itatendeka. Kwa hivyo sisi Wakenya wasipofungua sava, wasipotufungulia hii, msikubali kujitokeza kwenda kwa laini, msitumiwe kwenda kwa laini kupiga kura tena, kwa sababu mnaenda kupiga kura na hiyo kura inarudi tena nyuma, inawaangamiza. Haki ya huwa itendeki. Kama sava inakataa kufunguliwa kwa saa hii, kwa hii mwaka 2027, wakituambia tuende tupige kura, tafadhali wa Kenya tugome sisi, tusijitokeze tena, tusijitokeze kwa sababu tutaangamia bado. Saa hii hiyo process iko kwa jikoni, na nina imani Mungu atatusaidia na sawa itafunguliwa, IEBC watachaguliwa wapya. Lakini kabla kuongelea mambo ya IEBC, haki itendeke, sava ifunguliwe. Hiyo tu litasaidia Wakenya. Asanteni.